Na tayari niko na wageni wangu kama ambavyo niliweza kukueleza tangu awali. Niko naye Bwana Constantine Deus ambaye yeye ni mtafiti na afisa mawasiliano kutoka STIPRO, lakini niko naye Bwana Hassan Shabani, mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji wa miradi ya BRN kutoka Wizara ya Uchukuzi. Na mada yetu kwa asubuhi ya leo tunaangalia Tanzania kupitia misaada ya ujenzi wa miundombinu na utekelezaji wa matokeo makubwa sasa ya BRN utasaidia ongezeko la ukuaji wa uchumi. Na tukitazama kwamba mpango huu wa miundombinu katika swala zima hili la BRN ulizinduliwa mwezi Januari mwaka 2014. Utekelezaji wake umeonekana kuwa na mafanikio, na wageni wetu kwa siku ya leo wataweza kutueleza zaidi kuhusiana na haya. Karibuni sana.
Sana.
Labda tukianza na mpango huu wa BRN kwa maana pana ya uchumi, unamaanisha nini hasa?
Mpango wa BRN ni mfumo wa ufuatiliaji wa utendaji kazi ili kuweza kupata matokeo makubwa sasa. Wanasema tekeleza sasa kwa matokeo makubwa. Ndio hasa maana BRN, ufuatiliaji, upangiliaji wa miradi na kuweza kuifuatilia kwa karibu, transparency, yani uwazi kwamba kila mtu anapata ile habari ya mradi unaendeleaje, faida zake. Kwa hiyo ni mfumo ambao sisi umetusaidia kuweza kupata haya matokeo makubwa ambayo mnayaona sasa hivi.
Kwa upande wa STIPRO, hii ina maana gani?
Naam. BRN ni mfumo ambao serikali ya Tanzania inajaribu kujifunza kutoka kwa nchi ya Malaysia ambayo miaka kadhaa iliyopita nchi hizi mbili zilikuwa zina mfanano wa kiuchumi. Kwa hiyo kwa Tanzania tumejiwekea vipaumbele ambavyo ni masuala ya usafirishaji, kilimo, viwanda, elimu pamoja na maji. Kwa hiyo ni mfumo ambao unapaswa kuweka malengo na yale malengo yakatimizwa ndani ya wakati ambao unakuwa umekubaliwa. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu ni kwamba kunakuwa kuna ule utoaji wa taarifa, kwa sababu kuna vitu vinaendelea, lakini tunahitaji kujua vinaendaje. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo ilivyo.
Na tukirudi kwa upande wako Bwana Hassan, lengo hasa la mradi huu katika miundombinu lilikuwa ni nini?
BRN katika miundo mbinu hasa usafirishaji ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya bandari ambayo ilikuwa lengo hasa ni kuongeza ufanisi wa bandari kutoka tani milioni 12 kufikia tani milioni 18 tutakapofika mwishoni mwa 2015. Vile vile katika reli ya kati ambapo tulitaka tuongeze uwezo wa reli kubeba mizigo kutoka tani 200,000 ambayo ilikuwa inabebwa 2012 kufikia tani milioni 3 mwishoni mwa 2015. Na upande wa barabara ni kupunguza muda ambao maroli haya ya mizigo ya kwenda nje yanatumia kutoka bandarini mpaka kwenye mipaka yetu. Na kuna vitu vingi ambavyo vimepangwa kufanyika ili kuweza kufikia hayo malengo, na vitu hivyo vinaendelea kufanyika ili kuweza kufikia hapo ambapo tunataka kufikia.
Kwa muda huu wa mwaka mmoja wa utekelezaji wake tumefanikiwa kwa kiasi gani?
Mafanikio ni makubwa. Utaona kwamba bandari yetu mwaka 2012 iliweza kubeba tani milioni 13, lakini sasa hivi imeweza kubeba tani milioni 14 mpaka 2013 14. Lakini ukiangalia 2007 ilikuwa tani milioni 7.4 tu. Reli yetu sasa hivi ndio ambayo kidogo tuna tatizo kubwa, kwa sababu hivi vifaa ambavyo tunanunua, kwa mfano hizi engine za treni ambazo zinaitwa locomotives, mabehewa, zinatengenezwa kwa ajili yetu sisi tu. Kwa hiyo unapotoa oda mpaka kuja kupata zile engine inachukua muda mrefu. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba sasa hivi tuna engine 8 ambazo zimejengwa Morogoro, inaitwa remanufacturing. Sasa hivi abiria yetu tena hakuna kuchelewa chelewa. Abiria inakwenda kwa wakati, mizigo inakwenda kwa wakati, lakini bado tuna changamoto ya njia na yenyewe bado tunaifanyia kazi. Bandarini kwetu sasa hivi watu wamesaini ile wanasema rasimu ya kufanya kazi saa 24. Huku barabarani tumepunguza vizuizi ambavyo vinafanya malori yetu yachelewe kufika. Kwa mfano tulikuwa na vizuizi vya polisi 14, sasa hivi vimebakia 6, na tunaelekea vile vibakie 3.
Tukija kwa upande wa reli, umezungumzia reli. Awali kulikuwa na wafadhili ambao walijitolea kutengeneza reli yetu ya kati.
Na sasa tena mpango huu umekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi nchi za ukanda huu wa kati pia zinatengeneza. Hii ina tofauti gani ama vina uhusiano wa moja kwa moja kati ya mpango wa kwanza wa ufadhili, ama wao watatengeneza lakini pia BRN itaishughulikia hili?
Kwenye hilo ni kwamba sisi tunakaribisha mtu yeyote ambaye anataka kutusaidia katika kuendelesha reli yetu, kwa sababu reli bado inahitaji nguvu ya ziada ili kuweza kuinyanyua hadi ifikie tani milioni 3. Kuna vitu vingi vinahitajika, kuna injini kama 90, behewa kama 3,000 na vingine vingi, na ile njia tuweze kuitengeneza vizuri. Sasa pamoja na BRN, ningependa kuwaambia wananchi kwamba BRN hii mpaka sasa hivi inafanyika, fedha karibu yote ni ya serikali ambayo tumefanyia hii mambo yote ambayo yanaonekana sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna changamoto kwamba ile fedha haitoshi kutokana na ukwasi wa nchi yetu, na bado tunahitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna swala la kuendeleza hii reli tuliokuwa nayo sasa hivi, alafu kuna mipango sasa kuja kujenga reli nyingine hiyo ambayo ni ya standard gauge ambayo Mheshimiwa Rais alizungumzia juzi katika mkutano wa Investors Forum, kama umesikia, ulifanyika Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo msaada bado tunahitaji.
Na umezungumzia mipango na mikakati. Tanzania tumekuwa na mipango mingi, tulikuwa na Mkukuta, Mkuza na Mkurabita. Yote hii imetekelezwa kwa kipindi ambacho ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kutekelezwa. Lakini sasa umekuja mpango huu mkubwa kabisa wa Big Result Now. Huu utakuwa na mafanikio zaidi ya ile, ama ile ilitufikisha katika sehemu gani kabla tujaingia katika mpango huu mkubwa namna hii?
Sina historia nzuri sana ya mipango iliyopita, lakini ni shuhuda mzuri sana wa mpango huu wa sasa hivi wa BRN. Kwa sababu BRN sasa hivi ni mwaka mmoja tu. Lakini katika mwaka mmoja vitu ambavyo vimefanyika ni vikubwa. Tulitoa ripoti yetu ya mwaka pale Mlimani City na tukaita wananchi na wakaja mashuhuda na watu kutoka sehemu mbalimbali waje wazungumze wameona nini. Kwa sababu BRN haiko kwenye usafirishaji peke yake, iko katika wizara 6 ambazo zilipewa kipaumbele. Ipo hii usafirishaji, kuna nishati, kuna maji, kuna elimu, kuna kilimo na kuna resource mobilization ambayo kazi yao kutafuta fedha. Sasa hatua ambayo tumepiga kwa mwaka mmoja ni kubwa sana ukilinganisha na miradi mingine ambayo tulianza huko nyuma ambayo tunaiona kwamba kama imekuwa ni kitendawili.
Tukija kwa upande wa STIPRO, katika tafiti ambazo mmezifanya, huu mpango wa BRN mwananchi wa kawaida anaufahamu kwa kiasi gani katika kuhakikisha kwamba na yeye anashiriki katika ufanikishaji wake?
Naam. Of course niseme kwamba kwa sasa ni mapema sana kutoa tathmini pana ya BRN kwa sababu mipango ya maendeleo inachukua muda kuweza kuona matokeo yake. Lakini niseme kwamba ni kweli swali lako la mwanzo kwamba tumekuwa tuna mipango mingi kwamba malengo ya milenia, tumekuwa tuna Mkukuta, ambayo Mkukuta ni kama vile kuchukua yale malengo ya milenia na kuyaweka kwenye mipango ya ndani. Lakini mwaka 2011 pia ulizinduliwa mpango wa miaka 5 ambao ukisoma BRN mambo mengi yaliyokuwepo kule kama vipaumbele yamehamishiwa kwenye BRN. Sasa BRN sio sera wala sio kama mpango, ni mfumo naweza nikasema ambao sasa unakuwa unafanya ufuatiliaji na kutoa taarifa, kwa sababu kitu kilichokuwa kinakosekana kipindi cha nyuma ni kwamba inakuwa ni shida sana kupata hata takwimu fulani, kwa sababu kuna mipango mingi na wizara na idara zinakuwa hazihusiani vizuri. Kwa BRN, kwa mwananchi wa kawaida kabisa kuona ufanisi wake wa haraka kwa sasa hivi ni ngumu, kwa sababu kitu kikubwa tu ni kwamba wanatoa ile progress kwamba kuna kitu fulani kinafanyika, tumekuwa labda na maendeleo kutoka sehemu hii kwenda sehemu ile.